Wana walishinda kucha pale, hawakulala, wanachukua vitu kaka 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 kwa mchezo wenyewe. Leo tunatafuta salama, utulivu katika nchi, wanatokea watu wajinga wanataka kuleta furugu. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Nchi imetulia, tumeituliza. Mwenyezi Mungu katukirimu, katujalia, katukubalia tuitulize nchi. Leo wanatokea watu wanataka turudi tunakotoka tena, wanasema kwa sauti kali, kwa kiburi kwamba watapeleka motion katika serikali kuvunja serikali ya pamoja. Nadhani Mwenyezi Mungu atakubali? Hawezi kukubali. Asingekuwa Mungu kama atakubali mambo kama hayo. Na haya mimi nasema kwa uchungu sana, kwa sababu ninajua tunakotoka. Hii nchi mimi naijua tunakotoka. Hao wote wawili mashahidi zangu hao. Tumeanza huko tunakotoka na SP na sisi na ZNP. Ugomvi hapa na pale. Leo tumefika mahala tumetuliza, nchi imetulia. Tumeunda jambo letu wenyewe, alafu mtu anasimama au watu wanasimama wanasema sisi tutapeleka mapendekezo serikalini kuvunja. Alafu viongozi wetu tuliowakabidhi Zanzibar hii hawasemi kitu. Hawasemi kitu. Wamefika pale walipo kwa sababu ya Maalim Seif, kwa sababu ya Karume kuituliza nchi hii. Mimi nilihudhuria hapa siku ile usubuhi, nilidhani matokeo yatatolewa usubuhi, nikaja hapa, tulikuwa na kijana wangu Edi yule. Gari yetu walitaka kuivunja. Nyinyi mnafanya mchezo nyinyi. Watu wakivunja wanasema leo hatukubali serikali yetu kuchukuliwa, tutapigana, mtatua. Wanatuambia hivyo. Tukarudi sisi. Mchana wake Maalim Seif akenda, aliwasema mmesikia, watu wakapoa. Na usiku katika matangazo hapa nyumba hii tumekaa pale na rais ya kwa yule makamu wa kwanza, rais mtarajiwa na mkewe, na mimi nimekaa pale kiti kimoja, mimi nani wamenipa kiti kile, nimekaa na rais wangu pale na Maalim Seif akakaa upande huu, upande huu na jamaa jamaa wengineo. Ikatangazwa matokeo. Rais ananiuliza mimi kwamba leo asubuhi Amani Karume alinipigia simu kwamba alikutuma kwa Maalim Seif. Rais Shein ananiuliza mimi hapa tumekaa. Nikamwambia ndio, kanituma na result ya kunituma utaisikia hapa. Ninamwambia hivyo rais wangu aliniuliza, namjibu hivyo na mimi nakwambia ni hivyo nilimwambia. Matokeo yakatangazwa, kashinda yeye. Maalim Seif alisimama kwa shangwe na vigeregere, akamuunga mkono, akamshukuru, akampongeza. Lakini akaongeza neno Maalim Seif lile aliloniambia asubuhi kwamba kamati hii ya uchaguzi, ya tume hii ya uchaguzi lazima tuibadilishe, haitufai. Alilisema hilo. Leo inachaguliwa tume ya uchaguzi ya ajabu. Leo inachaguliwa tume ya uchaguzi kusimamia uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa haki ya ajabu. Mna watu mle wa ajabu. Mna watu mle una hakika kwamba hawawezi kutenda haki. Wanataka kutupeleka wapi? Tuwane? Hatukubali. Abadan, hatukubali, hatuwezi kuuana. Nchi yetu ni nchi ya utulivu na tutaendelea kuipigania itulie mpaka tumalize yote yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya. Na kubwa ni watu wahakikishe, hasa sisi wazee, sauti yetu kubwa kila wakati, amani, amani, utulivu, utulivu, utulivu. Na sisi tuseme na vijana wetu wasiwe na mori, wasitawaliwe na nafsi zao, wasitawaliwe na joto zao. Nchi hii inataka kwenda katika amani kila siku. Tumechoka na vurugu. Wanaotaka vurugu tuwatenge, tuwakatae, tuwazomee. Asante sana.
Waheshimiwa, baada ya kumsikiliza Mzee Hassan Nassor Moyo, sasa hivi tunakwenda kwa naibu katibu mkuu. Yeye atazungumza machache na atamkaribisha katibu mkuu kuzungumza na wazee. Asante.
Haki! Haki sawa kwa nani?
Asiyependa haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazee na Mheshimiwa Kaimu Katibu wa Jumuiya ya Wazee, mzee wetu mpenzi Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo, mzee wetu Mheshimiwa Haji Ali Pandu, mzee wetu Mheshimiwa Machano, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu, waheshimiwa mawaziri wetu, waheshimiwa wajumbe wote Baraza Kuu, waheshimiwa wakurugenzi wa chama taifa, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wazee wetu, assalamu alaikum. Kabla ya yote, naomba kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kujalia siku ya leo Jumapili, Jumamosi samahani, siku ambayo kwamba imejaa rehma na neema, tukaweza kufika hapa sote tuko katika hali ya afya na uzima. Tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah kwa neema zake na rehema zake hizo, hata vile vile nichukue fursa hii kumshukuru katibu wetu mkuu pia na uongozi wake wote kwa kufika hapa leo katika hafla hii muhimu. Tumpige makofi mengi sana. Lakini zaidi nawashukuru wazee wangu nyote kwa namna mlivyojitokeza mkaujaza ukumbi huu ukafufurika mpaka nje, kulia kwangu na kushoto kwangu. Asanteni sana. Mahudhurio yenu haya ni kielelezo sahihi cha mapenzi yenu makubwa juu ya chama hichi. Mungu awabariki inshallah. Wazee wetu nyie, sisi tunawathamini sana sana. Sisi mmetulea mkatuongoza mpaka tukafika hapa. Tunafanya kazi ambayo kwamba nyinyi ndio mlioianzisha. Tunaloahidi mbele yenu kwamba hatukubali kupuuza nguvu zenu mlizozitumia kwa nchi hii. Tunaahidi kwamba tutaendelea kuchota maarifa yenu makubwa mlionayo ili tupambane kuona kwamba Zanzibar inafika wakati inapata mamlaka yake kamili. Kwa hivyo katika chama chetu tuna jumuiya tatu. Jumuiya ya vijana munkar kabisa, tuna jumuiya ya wanawake na tuna jumuiya ya wazee. Tunakwenda katika uchaguzi wa mwaka 2015 kwa matumaini makubwa, kwa uwezo wa Allah tunashinda. Lakini kuna kazi kubwa ya kufanya, na Mwenyezi Mungu asema tukijitahidi kumuomba atatupa inshallah. Hasa katika safari hii, ndege ikitaka kuruka ina mbawa mbili na mkia uko nyuma. Ile ndege ilipoundwa imeundwa kuangalia mandhari au kuangalia ile uhalisia wa ndege yule mnyama hasa. Nyuma kule ule mkia ndio usukani wa ndege. Kwa hivyo jumuiya ya vijana ndio ubawa wa ndege Mkono wa kulia, jumuiya ya wanawake mkono wa kushoto, lakini mwenye usukani ni jumuiya ya wazee. Wazee tunahitaji miongozo yenu, sapoti yenu, hasa muda huu tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hivyo nasaha zetu kwamba msivunjike moyo, muwe pamoja na sisi kwa kuzithamini na kuzinda nguvu zenu ambazo mmezitumia na kupoteza kwa muda mrefu. Mwaka huu 2015 nguvu zenu zizae matunda. Wengi wazee wetu akiwa mzee wangu wametangulia mbele ya haki. Wote hawa wamefanya kazi kubwa katika chama hichi, na huko akhera waliko watafarijika sana wakiona mwaka huu chama cha CUF kinachukua nchi na kuletea mamlaka kamili. Kwa hivyo tunahakikishia wazee wetu kwamba sisi tuko watiifu kwenu, kusikiza mawazo yenu na miongozo yenu, tushirikiane kwa pamoja. Huu si wakati wa mafarikiano, ni wakati wa kushikana tukawa kitu kimoja. Wazanzibari sote tuwe kitu kimoja. Mwaka huu si mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uamuzi. Tuamue tunataka mamlaka kamili au bado tunataka kutawaliwa. Naamini kwamba tunachokitaka sisi ni mamlaka kamili ya Zanzibar. Inshallah, kwa rehema zake na neema zake Mwenyezi Mungu atatupa. Dua kwa wingi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kwa heshima zote tumshangilie kwa nguvu zetu zote Mheshimiwa Katibu Mkuu ili aweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kabla ya kuzungumza, nitamuomba Sheikh Muhammad Baabdi atutilie fatha na tuombe dua kwa wazee wetu ambao tayari wametangulia mbele ya haki. Pelekee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بنية تيسير كل عسير، والطف بنا فيما جرت به المقادير، والفرج العاجل لنا والجميع المسلمين، وتطوير القلوب مع التقى والغناء والعفاف والهدى جامعة وشاملة بنية صالحة. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا دنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وحاضرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا، اطمس على وجوه أعدائنا، واطمس على وجوه أعدائنا. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم سهل أمورنا واقضي حوائجنا وانصر هذا البلد من كل محنة وبؤس. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين.
ويا سلام سلمنا والمسلمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Haki. Wazee tumechoka. Haki. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki bado wamo watu wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazee ya CUF, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mstaafu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, mzee wetu Mheshimiwa Mzee Ali Haji Pandu, mzee wetu Mheshimiwa Bi Zulekha, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe Baraza la Wawakilishi na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wazee wetu, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Waheshimiwa wazee na mashekhe wetu, kwanza niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uhai na uzima, na wengine kwa hali zetu tukaweza kujikongoja mpaka tukafika hapa. Yote hiyo kutokana na neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema ya mvua katika nchi yetu, na inshallah iwe ni mvua ya kheri na kabisa isiwe ni mvua ya ghadhabu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kukiongoza chama chetu cha wananchi CUF kupita katika safari ndefu yenye milima na mabonde, wakati mwingine kuvuka mito, lakini alhamdulillah kwa neema zake, kwa baraka zake na kwa uongozi wake Mwenyezi Mungu tumefika hapa tulipofika. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wazee wangu, pia nichukue nafasi hii niwashukuru nyote ambao kwa kweli mmejitahidi kuweza kufika kwa wingi katika kikao hichi. Nilipokuwa nyumbani, kabla sijatoka, wasaidizi wangu wakaniambia imekuja simu kwamba usubiri mpaka uambiwe ndio utoke. Wanajua metafuta. Nikisema saa 4 natoka, saa 4 natoka. Hasa waliponiambia salamu hizo nikasema ala, huku hakuna watu. Ndio leo nijia kwenye akili yangu. Lakini kwa furaha nilipoingia kwenye ukumbi Nikaona alhamdulillah wazee wameitikia kwa wingi sana. Na mimi najua wazee mlikuwa na hamu kubwa tukutane, kwa sababu utaratibu wetu tulikuwa nao kwamba kila baada ya muda, ingawa tulikuwa hatukutani kwa wingi kama hivi, lakini tukipita kwenye mawilaya tukakutana na wazee, tukipita kwenye majimbo tukakutana na wazee. Kwa bahati mbaya, kwa kipindi kirefu utaratibu huu kidogo umefifia, na pengine umefifia kutokana na majukumu mengine ambayo mmenitwika. Kwa hivyo tukaona kabla ya kufufua ule utaratibu wa kukutana na wazee katika sehemu zao, basi tuwaite wote kwa pamoja kwa wilaya zote za Unguja, na inshallah baadaye tutawaita wazee wa wilaya zote nne za Pemba kuzungumza nao kwa pamoja kama hivi. Kwa hivyo unasema wazee na washukuruni sana, na wajua wengine hali zenu kiafya hazimudu tena mitikisiko, lakini mkasema vyote iwavyo tutakwenda kumsikiliza katibu mkuu anasema nini. Asanteni sana. Niwashukuru waandaaji wa mkutano huu, Secretariat ya Jumuiya ya Vijana ikiongozwa na kaimu naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wazee Sheikh Ali Abdallah. Wamefanya kazi nzuri sana kuwakusanya wazee. Naibu katibu mkuu aliposema, anasema vijana na wanawake msione choyo, eh? Akasema hawa wazee kweli wamejipanga vizuri kuliko wengine wote kabisa. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya naibu katibu mkuu wangu. Kwa hivyo mkasema katibu mkuu anapendelea wazee. Ni naibu katibu mkuu, maneno yake hayo, ambao ndio mtendaji mkuu wa chama kwa upande wa Zanzibar. Waheshimiwa, tumeamua kuwaiteni. Na tumewaita kwanza kuonana na nyinyi kwa sababu muda mrefu hatujakutana, lakini pia tumewaita ili kuthibitisha kwamba nguzo imara, nguzo kuu ya chama cha wananchi ni wazee. Tutake tusitake, nitawakumbusha wenzangu kwamba tulipokuwa tunataka kuanzisha chama hichi mwaka 90 91 huko, kwanza tukasema hatuna budi tuwapate wazee, hatuna budi tuwapate wazee. Kwa hivyo tukawafuata wazee katika pembe zote za Unguja na Pemba, zote kabisa. Tukawafuata kwanza kwa taarifa rasmi kwamba mfumo wa vyama vingi unakuja katika nchi, na sisi vijana wenu, maana wakati huo nilikuwa kijana, nywele zote na ndevu zote zilikuwa nyeusi, leo kichwa kizima kina bati. Kwa hivyo na mimi sasa hivi nishaingia katika grupu ya nani? Ya wazee. Lakini vijana wakati huo tukawafuata wazee, tukawafuata wazee kona zote, Kwenda kuwaomba, kwanza kuwaarifu tuna nia hii, kuomba ridhaa yao, kuomba baraka zao, kuomba watunge mkono kwa hali na mali. Na mimi nataka niseme, kila tulipokwenda Unguja na Pemba, kila wazee tuliokutana nao walitukubalia, walitupa ridhaa na wakatupa baraka zao, wakasema vijana endeleeni na sisi tuko pamoja na nyinyi. Mzee Alhaji Pandu, Mzee Machano, nakumbuka ni wazee ambao wakati ule mambo moto katika nchi, mpinzani anasakwa kama paa. Lakini tukenda katika maeneo Unguja hii na Pemba hii, tunasoma dua katika mapori. Nakumbuka tumekwenda Ndijani pale, tukasoma dua katika pori, polisi wameletwa wananitafuta, wako wapi hawa? Lakini wazee ndio wazee, washafanya mambo yao, wanatembea huko pale tulipo hawakufika. Tukaisoma dua mpaka tukamaliza asubuhi, tukaondoka salama usalimini. Mzee Machano anakumbuka huyo, Mzee Ali Pandu anakumbuka. Kwa hivyo wazee kwa kweli ndio nguzo ya chama hichi, na bila ya wazee basi hapa tulipofika leo nadhani tungekuwa bado hatujafika. Na sifa nyingine ya wazee, nataka niwashukuru sana wazee. Wazee wana msimamo imara, wana msimamo usioyumba kabisa kabisa. Kuna kipindi hapa vijana wetu wa kiume waliyumba, wengi tu waliyumba, lakini wazee na wanawake hawajapatapo kuyumba hata mara moja kabisa, hata siku moja kabisa. Wamekuwa ni wafuasi wa chama cha wananchi CUF, wamekuwa ni waumini wa chama cha wananchi CUF, na kwa hivyo wamekiunga mkono na mpaka leo mnaendelea kukiunga mkono chama cha wananchi CUF. Na nasema mnafanya hayo kwa sababu mnajua madhumuni na malengo ya chama hichi. Mnajua mmeshiba yale malengo, na kama hatujafikia malengo basi ni lazima uendelee kupigania mpaka malengo uyafikie. Malengo yetu sio tu kushinda uchaguzi. Uchaguzi ni njia ya kupitia kufika kwenye malengo yetu, wala kuwa rais, kuwa mawaziri, kuwa wabunge, kuwa wawakilishi sio lengo. Hili niliweke wazi kabisa, sio lengo. Lengo letu kwa mfumo wa dunia unavyokwenda katika nchi zote, kama hukukamata hatamu za dola, huwezi ukaleta mageuzi katika nchi. Kwa hivyo nia yetu kubwa, lengo letu ni kuleta mageuzi katika nchi yetu, ni kuhakikisha kwamba rasilimali za Zanzibar zinatumika kuwaendeleza Wazanzibari, kuhakikisha kwamba katika nchi hii tunajenga uchumi imara, uchumi ambao utapelekea vijana wetu kupata ajira za kutosha kabisa katika nchi yetu, utapelekea wakulima kuweza kupata tija katika kazi yao ya kilimo, ili na wao wapate kipato cha kutosha cha kuweza kuendeleza maisha yao, kuhakikisha wavuvi wa nchi hii nao wanapewa uwezo wa kuweza kutumia maarifa yao kwa zana za kisasa kujipatia mapato makubwa, wabadilishe maisha yao, kuhakikisha kwamba katika nchi hii kila mtoto, kila kijana anapata elimu, tena elimu bora, sio elimu elimu tu, elimu bora kabisa, elimu ambayo kijana akimaliza Zanzibar katika level yoyote, katika kiwango chochote, aweze kushindana na kijana yoyote kutoka popote pale duniani. Kuhakikisha kwamba huduma ya afya katika nchi yetu inamfikia kila mmoja. Tena afya, tusiwe na matatizo kwamba unakwenda hospitali unaandikiwa cheti, unakwenda dirishani hakuna dawa. Dawa zote muhimu lazima zipatikane katika hospitali zetu zote na katika vituo vyote vya afya. Hayo ndiyo malengo yetu, baadhi ya malengo yetu. Kwa hivyo nasema wazee wanafahamu hivyo, na wazee mimi nawavulia kofia, nawapigia suluti, nawapigia suluti wazee, kwa sababu mzee anapojitolea nafsi yake hana tamaa kwamba mimi nitakuwa waziri. Vijana wengi wanafanya kazi katika chama kwa matumaini, mimi nitakuwa waziri, mimi nitakuwa mbunge, mimi nitakuwa hivi. Mzee anayetakia mema nchi yake, basi basi kabisa. Kwa hivyo nyinyi ni kioo, wazee nyinyi ni kioo, vijana ni lazima tujifunze kutoka kwenu, lazima tujifunze, tuache ubinafsi, tuache ubinafsi. Leo katika chama chetu niseme wazi, niseme na wazee, ubinafsi umetutawala. Mimi nashangaa kwamba mwanakafu anakwenda kwa mganga anamroga mwanakafu mwenzake. Nashangaa sana, nashangaa sana. Leo mwanakafu anamtilia fitna mwenzake. Leo mwanakafu anampikia majungu mwenzake. Sisemi haya na ushahidi mimi. Masikio yetu yanafika mbali, macho yetu yanaona mbali, lakini ubinafsi umetawala. Sio kama wazee. Wazee wanafanya kwa nia moja, kwa nia moja kutuletea nini? Neema katika nchi yetu. Mzee anakwambia nchi ikishagomboka, tuko na maisha mazuri, mimi nisharidhika, alhamdulillah. Lakini vijana, watu wa makamu, natoa na roho, natoa na roho. Kwa hivyo tunasema tuache binafsi. Wazee katika kazi moja ambayo naomba sana tuifanye, tuwaelimishe wenzetu waache ubinafsi.
Kabisa kabisa, waache ubinafsi. Ubinafsi haujengi, ubinafsi unabomoa tubu. Basi fitna, watu wanaweza kupika majungu, unashangaa watu wanapika, wanasema fulani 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 hawampendi Maalim Seif, wanataka sichaguliwe Maalim Seif. Nategemea akaenda kwa huyu anataja watu wengine pale anapoona huyu fulani hapa rafiki yake au huyu mtu ana usuba na mwenzake hamtaji, amtaja mwingine. Yaani kuleta fitna tu basi, kuleta fitna tu. Kuna watu wamekaa wanazungumza, kuna watu fulani na fulani, sitaki kuwataja, watu wamekaa kwenye kikao Temeke kufanya mpango, kukusanya wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ati kuwapa pesa, Maalim Seif jina lake lisipite. Unafiki, uzandiki kabisa. Kwanza nashangaa hata hiyo katiba wenyewe hawaijui, hiyo katiba wenyewe hawaijui. Na mimi nasema wanazungumza hivyo wanategwa, mimi nao kaseti, sisemi hivi hivi tu, nayo kaseti. Ndio nikawaambia CUF jini yupo kila pahala. CUF jini yuko kila pahala, waheshimiwa. Kwa hivyo wazee, nyinyi ni kioo, nyinyi ni walimu, tuelimisheni vijana wenu. Wazee, mmeweza kujenga umoja miongoni mwenu. Wazee, kwa mapenzi ya chama chenu mmejenga mapenzi baina yenu wenyewe kwa wenyewe, na mkajitahidi kuwaunganisha watu wengine. Leo ndio maana tuko hapa. Leo ndio maana tuko hapa. Wazee wengine washatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu inshallah atawasamehe makosa yao yote na atawalaza pema peponi kwa kazi na nia yao nzuri walioonyesha katika kugombea haki ya nchi yao. Na wazee wetu wengine ni wagonjwa, wengine wako vitandani, walitamani sana kuja hapa lakini hawakuweza. Nao tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awanyanyue, awape afya na siha njema, awaendeleze mpaka tulifikishe dau bandarini. Na nyinyi mloko hapa, nyinyi mloko hapa vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa taufiki, awape uzima, awape afya njema, ili sote tushuhudie kwamba Zanzibar tuipendayo inapata mamlaka kamili. Wazee, mlituongoza, mliwaruhusu vijana wetu kujiunga na chama cha wananchi CUF, na vijana wengi walijiunga na kwa majasiri, kwa sababu nyuma kuna wazee. Katika baadhi ya maeneo ambapo ilionekana vijana kidogo wanayumbayumba, wazee walisimama imara kuambia hichi ndio chama, nyinyi mnakwenda wapi nyinyi? Wewe unasema ni mkubwa sana, umetufikisha hapa leo. Tunatazamia inshallah Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi si muda mrefu tutapata nyenzo, tutazishika nyenzo za kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Marehemu Mzee Omar Matumbatu, anamkumbuka wa katika mikutano marehemu huyu alikuwa na nyimbo yake ambayo baadaye ikachukuliwa na marehemu Abdallah Gossage. Mnaikumbuka nyimbo yenyewe? Tushafaulu mwamba tiananga maji maranga. Tushafaulu mwamba tiananga maji tushafaulu mwamba tiananga. Haya, sasa ni tunaonekana wazi tuko kwenye maji maranga sasa hivi. Sasa hivi tayari tuko wapi? Katika maji maranga. Sawa sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tutie nanga kwa salama usalimini. Matluba yetu tuweze kuyafikia inshallah. Lakini wazee wetu hawa mlijitahidi kama nilivyosema kwa dua za kila aina, kumwomba Mwenyezi Mungu kila pahala. Na mimi naamini kazi hii bado mnaendelea nayo. Hapa tumefika sisi, hatuna silaha yote. Tukipambana na dola ya Tanganyika, tukipambana na dola ya Zanzibar, wenye mizinga, wenye mabastola, wenye mabunduki, wenye vifaru, wenye magari ya maji washawasha, sisi hatuna hata kisu cha ukindu, hatuna hata kisu cha ukindu. Lakini silaha yetu ilikuwa ni dua. Silaha yetu ilikuwa ni dua. Mwenyezi Mungu kazipokea dua zetu. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mola wetu na tuzidi kumuomba atufikishe tulivyokusudia kufika. Wazee wangu, tunaingia au tushaingia mwaka 2015 ambao ni mwaka wa uchaguzi. Tusisahau wazee wenzetu waliojitolea, waliojitoa muhanga. Tusisahau kuna vijana wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kutufikisha tulivyokusudia. Ni wajibu wetu, dhima iko juu ya mabega yetu kuendeleza kazi ya wenzetu